Mtazamaji wa Mwananchi Digital, karibu katika matangazo maalum ya uchaguzi mkuu mwaka 2020 ambapo tutakwenda kukuletea kile kinachoendelea katika vituo vya kupigia kura Tanzania bara pamoja na visiwani, ambapo waandishi wetu wamesambaa huko ili kuweza kukujuza wewe kile kinachoendelea. Uchaguzi huu ambao ni wa sita tangu mfumo wa vyama vingi ulipoingia Tanzania utahusisha vyama 15 katika nafasi ya rais na makamu wa rais, lakini pia vyama 19 vilivyo na usajili wa kudumu vitashiriki katika kusimamisha wagombea wa udiwani pamoja na wabunge. Tukianzia kule jijini Mbeya hadi tunakwenda hewani, mgombea urais kupitia chama cha UPDP Twalib Kadege alikuwa amezuiliwa kupiga kura kwa kile kinachodaiwa kuwa ni kukosa kitambulisho cha kupigia kura.
Bahati mbaya nimesahau ile document ya kupigia kura niliyojiandikishia pale ya kadi ya kupigia kura. Kwa hiyo nimekuja na kadi ya NIDA. Kwa hiyo mimi naruhusiwa kama rais, ndio rais kupiga kura sehemu hiyo, lakini document zangu ziwe zimekamilika. Kwa hiyo tulipokwenda kumweleza mkurugenzi jana, akasema basi mtaniletea hizo document ili niweze kuzishughulikia nizitume kwenye vituo. Kwa hiyo sasa jana, kwa sababu mkurugenzi alikuwa na shughuli nyingi sana, kwa hiyo anasema kwamba alichelewa, alikuja usiku, kwa hiyo hakufika ofisini. Kwa hiyo sasa hivi ndo anazishughulikia ili aweze kuzituma kwenye kituo alichopigia kura.
Tukitoka jijini Mbeya tunaelekea jijini Dodoma ambapo katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ali amepata nafasi ya kupiga kura katika kituo cha Kilimani na baadaye kuzungumza na waandishi wa habari kuhusiana na zoezi zima.
Kwa siku ya leo ni siku muhimu sana. Ni siku ya kuamua juu ya hatima ya nchi yetu, hatima ya umoja wetu, hatima ya uhuru wetu, hatima ya ustawi na maendeleo ya watu wote. Kwa hiyo ni siku adhimu sana. Wale wote waliojiandikisha wajitokeze, uko utaratibu mwepesi sana, kuna usalama wa kutosha, waje wafanye uamuzi na wakishamaliza waondoke, ili kutoa nafasi kwa tume za uchaguzi kufanya shughuli za kuhesabu kura, majumuisho na kutangaza matokeo.
Tukielekea visiwani Zanzibar, pia mgombea urais kupitia chama cha ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad amepiga kura katika kituo cha Garagara na hapa anazungumzia zoezi zima lilivyokuwa.
Mawakala jana, mawakala wetu wengi walitolewa kwenye vituo, wengi sana. Kwa hivyo wakaachwa watu wa tume wenyewe, polisi na CCM na mawakala marafiki wa CCM. Kwa hivyo walifanya wanavyotaka. Nikwambia kwamba reserve comment zangu jua vipi matokeo. Lakini tunasema vile vile kwamba huu mtindo wa kuwatoa mawakala kwa kisingizio chochote kile si haki, sababu wakala yuko pale kujaribu kulinda haki za chama chake na mgombea wake.
Tukitoka Zanzibar sasa tunaelekea mkoani Geita ambapo tunaungana na mwandishi wetu Rehema Matoo akituelezea zoezi zima linavyoendelea la upigaji wa kura.
Kama unavyoona nyuma yangu ni mstari ambao wananchi wamedamka asubuhi na mapema kusubiri muda wao wa kupiga kura kumchagua diwani, mbunge na rais. Endelea kuangalia Mwananchi Digital, tutakuwa tunakuletea kila baada ya muda nini kinachojiri katika mkoa wa Geita.
Asante sana Rehema. Na mtazamaji, ni kusihi tu ili uwe wa kwanza kupata habari hizi, ni vyema ukasubscribe katika YouTube channel yetu ili uweze kuendelea kuyapata yale yanayoendelea katika vituo vya kupigia kura kadri tutakavyokuwa tunaendelea kupokea. Hadi wakati mwingine,